Naitwa Dr. Juliet, ni mwakilishi wa timu ya Wizara ya Afya ambayo tupo katika kijiji cha Kitongo, wilaya ya Magu, mkoani Mwanza, kwa lengo la kufuatilia huduma za watoto wenye kichwa kikubwa na mgongo wazi. Katika kijiji hichi kuna nyumba ambayo inaitwa Nyumba ya Matumaini, ambapo wazazi wa watoto wenye kichwa kikubwa na mgongo wazi huwa wanakuja kusubiria matibabu mbalimbali ambayo huwa yanapatikana pale Bugando, aidha kliniki au upasuaji. Leo tumeweza kuongea na baadhi ya wazazi na kuwaona watoto, tumeweza kuwapa elimu, tumesikiliza changamoto zao. Lakini kikubwa ambacho tungependa kutoa ushauri kwa jamii ni kwanza kuacha kuwanyanyapaa hawa watoto, huwa wanapona. Kwa cha msingi inahakikisha kwamba watoto wasiwafiche, watoto waende hospitali wapatiwe matibabu katika muda sahihi, na pia nawashauri wanawake wajawazito kuwahi kliniki na waweze kuweza kupata madini ya folic acid mapema ili kuweza kuepuka kupata hizi shida za watoto wenye kichwa kikubwa na mgongo wazi.
Baada ya kufika hapa, kuna mengi ambayo tumeyafahamu kama ambavyo wengine wenzangu waliozungumza na ambavyo tumesikia kwa wazazi ambao wamekuwa wakielezea. Hasa ni imani kubwa potofu ambazo zinachukuliwa na jamii kuhusiana na mama kupata ujauzito wa mtoto mwenye kichwa kubwa na mgongo wazi, ama kuwa katika kile kipindi cha ujauzito, namna ambavyo huchukuliwa na kuwekewa sheria ya vyakula, mazingira, mpaka pale baadaye anapotokea kupata ujauzito wenye changamoto mtoto kichwa kubwa na mgongo wazi, na hivyo sasa kusadikika kwamba zile sababu ambazo walizieleza awali ndio zimekuwa ni changamoto au sababu hiyo ya kupata mtoto wa aina hiyo. Lakini pia tumeweza kufahamu namna ambavyo jamii inawachukulia na kuwanyanyapaa watu hawa wenye ulemavu wa kichwa kubwa na mgongo wazi, lakini hata wazazi ama akina mama wanaopata watoto hawa, ambavyo jamii yao hasa wazazi wenza, lakini pia pamoja na familia zao zinavyowachukulia, lakini hata kuwatenga kwa sababu tu wamepata watoto wenye aina hii ya ulemavu wa kichwa kubwa na mgongo wazi. Rai yangu kwa jamii ni kwamba wafahamu kwamba ulemavu ni mapungufu, ni hali ya mapungufu ambayo ikichukuliwa katika hatua muhimu, mtoto anaweza akafikia malengo mazuri kwa maana ya kupona na akawa anaweza kufikia katika kutekeleza ama kufanya malengo yake, kufikia ndoto zake. Lakini pia mara nyingi huwa ninaiambia jamii, ulemavu sio mauti. Kwa hivyo unapomsaidia mtoto au mtu mwenye ulemavu katika hatua awali za muhimu, anaweza kafikia katika malengo mazuri zaidi. Kwa hiyo kupitia pia Wizara ya Afya katika hili swala ambalo wamelifanya na kulikusudia, naamini mpango wa serikali na Wizara ya Afya ni mzuri kwa sababu wanatamani ama wanahitaji kufahamu changamoto zetu sisi watu wenye ulemavu, kufahamu pia takwimu ya watu wenye ulemavu wa mgongo wazi na kichwa kikubwa, ili kuona namna gani wanaweza kusaidia tatizo hili ama kufanya huduma hii ya kichwa kubwa na mgongo wazi. Kwa hiyo naishukuru pia wizara kwa kutupa nafasi ya kuweza kushiriki, lakini pia kuweza kufahamu ama kuonesha umma changamoto zetu hizi za watu wenye ulemavu wa kichwa kubwa na mgongo wazi.
Kwa majina mimi naitwa Getruda John Liza, ni mzaliwa wa Arusha, lakini pia ni mfanyakazi katika shirika la Child Help katika nyumba ya Matumaini Kitongo. Ni binti ambaye nilizaliwa na mgongo wazi, lakini pia ni mama wa watoto wawili. Katika majukumu yangu katika nyumba yetu hii ya House of Hope Kitongo, majukumu yangu makubwa ni kuhakikisha kwamba watoto wanakuwa wanapata matibabu kwa wakati, kuwasimamia hospitali, na wale wazazi ambao wanakuwa wanakuja wageni, kazi yangu inakuwa ni kuwarejista na pia kutoa elimu ya kichwa kikubwa na mgongo wazi. Lakini pia nasimama kwenye upande wa kufanya counseling na wazazi pale napowaona wazazi wanakuwa hawapo sawa, inakuwa ni majukumu yangu kuhakikisha kwamba namrudisha yule mzazi kwenye hali yake ya kawaida.
Kwa Kwa majina naitwa Joshua Duma, ni afisa muuguzi pia nafanya kazi ya kujitolea kwenye hii nyumba ya matumaini. Kwa majukumu yangu makubwa hapa ni kusaidia watoto kwanza kabisa kwenye suala la kuwatoa haja kubwa na haja ndogo katika maana ya CIC na bowel washout, lakini pia tunatoa elimu kwa wakina mama juu ya huu ulemavu wa vichwa vikubwa na mgongo wazi. Tunaelimisha pia kuhusu madini ya folic acid. Ila pia tunakuwa tunawaelimisha hawa kina mama namna ya kuishi vizuri na hawa watoto, kwa sababu wengi wao wamekuwa wakichukua huu ulemavu kama ni changamoto, ila wengi wamekuwa wamechukulia kama ni matatizo, ila pia tunawapa, kwa hiyo tunawapa elimu namna ya kuishi na watoto. Kazi kubwa kabisa tunaifanya hapa kama Child Help ni au project kubwa tunayoifanya hapa ni swala la kichwa kikubwa na au haja ndogo na haja kubwa. Tunafanya kutoa haja ndogo na haja kubwa. Kwa namna ya kipekee ni washukuru Child Help Tanzania ambao wamekuwa wakidonate vifaa. Kwanza wamekuwa wakidonate shunt kwa ajili ya kuwawekea watoto pale hospitalini, lakini pia wamekuwa wakidonate vifaa kwa ajili ya kuwatolea watoto haja ndogo na haja kubwa. Lakini licha ya hivyo wamekuwa wakifanya hii mobilization na wamekuwa wakiwakusanya watoto, wamekuwa wakiwakusanya wazazi na watoto kabla ya kufanyiwa upasuaji, baada ya kufanyiwa upasuaji na pindi wakiwa wanarudi clinics. Kwa hiyo mimi kwa nafsi yangu nimekuwa niki play part kubwa kutoa elimu ya vichwa vikubwa na mgongo wazi, kutoa elimu kuhusiana na folic acid, lakini pia kutoa elimu ya namna ya kuishi na hawa watoto.
Mimi kwa majina naitwa Loveness Celestini, natokea mkoa wa Bukoba. Mwanangu anaitwa Alemwaki Antidius. Nilizaa mtoto wa mgongo wazi. Baada ya kupata mtoto wa mgongo wazi hapo hapo hospitalini, nikaandikiwa kwenda Bugando. Baada ya kuja Bugando nikapata matibabu, nikapewa miezi 4 ndo aje afanyiwe operesheni. Lakini baada ya kuzaa huyo mtoto nyumbani walimuona kama vile tumbili. Ina maana kila mtu alikuwa anamshangaa. Kamwone mtoto wa fulani yuko hivi na hivi. Kamwone mtoto yuko hivi na hivi. Kwa kweli nyumbani kulikuwa ni kama kicheko. Wengine wakawa wananiambia hivi, wewe unahangaika na nini? Kwa nini huyo mtoto asipigwe hata sindano ukaonga tu, akapigwa sindano akafa? Ina maana kwamba hao watoto hawakui. Ila baada ya kuja Bugando nikaona sio mimi peke yangu, nikaona ni wengi, tukaanza kutiana amani, faraja. Baada ya hapo ndo nikaweza kupata viongozi ambao waliweza kutubeba kutuleta kwenye hiki kituo cha Matumaini. Ndo nikaanza kupata mafundisho. Pia nashukuru ambao waliweza kutufundisha mafundisho ya vichwa vikubwa na mgongo wazi.